Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, awe sababu ya kutubariki. Hatuji kanisani kwa ajili ya kitu kingine, na ndio maana tunatubu, na ndio maana tunafanya, lakini lengo kubwa la mambo yote tunayoyafanya, hata tunaimba, tunasifu, tunacheza, tunamwimbia Mungu wetu ili Mungu aweze kutubariki. Usifikiri uko hapa kwa ajili ya kitu kingine. Achana na wale watu ambao wanaokuja kanisani ili kujionyesha. Ili wanione leo nimeenda saluni gani, ili waone leo nimesukaje, ili wanione leo nimevaa nguo gani. Achana na habari hiyo. Tupo kanisani ili ya kwamba Mungu aweze kukubariki. Na wewe umekaa hapo ili Mungu aweze kukubariki, kwa sababu mara nyingine nyumbani kwako una vitu vizuri kushinda hivyo, si ndio? Una vitu vya kukaa huko, unaweza ukakaa, ungeweza ukalala, ungeweza kufanya, una mambo mengi ya kufanya, lakini upo kanisani ili iweje? Nipo kanisani ili Mungu anibariki. Si ndio jamani? Hebu mwambie jirani yako, nipo kanisani ili Mungu anibariki. Lakini kama upo kwa ajili ya kukubariki, wewe sema tu na hayo hayo ulionayo. Niko kanisani ili fulani anione. Kuna watu wanakuja kanisani, anakuja ili mtu fulani amuone. Kuna kijana mmoja alivyojuaga mdada mmoja anasali kanisa fulani na anataka ampate ili amuoe, naye akaanza kwenda kanisani pale. Akawa anaenda kanisani, wakianza kuabudu, anaabudu kwa sababu alijua kale ni kaimbaji kasifa. Ila mimi anione anaimba. Anaabudu kweli ili anione. Kwenye kanisa hilo, kumbe alikuwa anaenda kanisani sio ili Mungu ambariki. Alikuwa anaenda kanisani ili ampate fulani. Sasa sijui alikuwa anaenda kanisani ili Mungu ambariki ampe mke, sijui ili aweze kukubalika pale. Lakini kwa tafsiri yake ya kwamba alikuwa anaenda kanisani ili ampate fulani. Na kweli alivyompata tu fulani, alipomuoa akakata mguu kwenda kanisani. Akakata mguu kwenda kanisani. Japo ndoa yao haikuchukua muda mrefu sana, ilileta shida na ikavunjika. Kwa sababu alikuwa sikiliza, ukija kanisani, tamani kuja ili Mungu akubariki. Ya kwamba kitu chochote kinachofanyika kanisani, ninachokifanya, ninachokitenda kanisani, lengo langu Mungu anibariki. Mungu akikubariki, hakuna kitu ambacho kinachoweza kuzuiwa kwako. Kama ni kibali unakipata. Kama ni mafanikio utayapata. Kama ni kila, kwa sababu umo ndani ya baraka za Bwana. Na ndio maana baraka za Bwana zimewekwa ili ya kwamba watu wakapate kutembea chini ya uweza na mkono wa Mungu wa kuwabariki. Pamoja na kwamba watu wengi walikuwa watamani kufundishwa juu ya habari ya baraka, na ndio maana shetani akapitisha mambo mengine yasiyofaa. Mimi niko mahali hapa kukuambia hivi ya kwamba Mungu tuliye naye, tamani sana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akubariki. Akikubariki hakuna atakayezuia. Yule anayesimama kukuzuia kuendelea mbele, na kuambia hivi, atakuona umetokezea kule mbele, mahali ulipopita hautajua na wala yeye hatajua. Mungu atakupitisha, hatakupeleka kule alipokusudia upite na ufike. Haleluya, kanisa la Bwana. Watokee watu wajipange, huyu hawezi kuwa mkuu, huyu hawezi kupata cheo, huyu hawezi kuwa kwenye hatua hii. Lakini Mungu akikubariki, cheo utakipata, nafasi utaipata, utakuwa mkuu kwa sababu Bwana amekubariki. Haleluya, kanisa la Bwana. Sura, watokee watu wazuie usiolewe, na kuambia utaolewa tu. Watakupakazia maneno we. Unajua mimi ni ndugu mmoja alikuwa anapakaziwaga sana pale Shinyanga ya kwamba jamani, yani yule dada ana mdomo mchafu na sijui kama atapata mume. Yeye mdomo wake huo tuone kama ataolewa nani. Lakini kale kadada kalikuwa kanang'ang'ana na Mungu, kanang'ang'ana kakifika kanisani kusafisha sijui nini, kanafuta mabenchi, kanafanya vitu ambavyo kanatamani Mungu akabariki. Wakakasema sana na nini cha ajabu, kakaja kapata mume, tena mume mzuri sana. Watu wakageuza msemo wakasema, jamani, na huyu kaolewa. Na huyu kaolewa. Kumbe alikuwa ana mazingira anayoyatengeneza ya Mungu kumbariki. Na Mungu akikubariki, haijalishi watu wanasema nini. Mimi nataka nikwambie hivi, wewe tamani Mungu akubariki. Na kuambia hivi, utashangaza dunia.
Utashangaza watu ya kwamba Mungu umenibariki. Utashangaza watu kama jinsi ambavyo wengine walishangaa baada ya kuona mtu amebarikiwa na Bwana. Wapo kina Yusufu waliobarikiwa na Bwana wakaenda na baraka hizo, hata gerezani walitolewa na wakawa waziri mkuu. Na mimi nataka wewe uliyeko mahali hapa, tamani baraka za Bwana ili ushangaze dunia, ili watu wajue yuko Mungu anayekubariki wala sio wanadamu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Katika Agano la Kale walikuwa wanatengeneza njia mbalimbali kwa ajili ya Mungu kuwabariki. Sehemu nyingi sana kwenye maandiko walikuwa wanatengeneza njia za Mungu kuwabariki. Na mimi nataka nizionyeshe kwa dakika kadhaa hapa. Yes, na dakika 5 za kuzionyesha. Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo waliwafanya watu wa Mungu ili Mungu apate kuweza kuwabariki. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuisikiliza sauti yake. Na ndio maana kwenye Biblia kwenye ibada yoyote tunafundisha neno ili watu waweze kumsikiliza Mungu. Unajua shida ambayo inatufanya watu wengine tusibarikiwe kwa sababu sio watu tunaomsikiliza Mungu anasema nini. Na Mungu hasemi kwa njia moja tu ya mahubiri, au Mungu hasemi kwa njia moja tu ya kumsikiliza kwa njia ya roho. Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe, lakini kile anachokusema unakifanyia kazi. Kule kukifanyia kazi kile anachokisema ndio tunakiita kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa kwanza na wa pili nasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ya kwamba unahitaji baraka hizi zikujilie na kukupata. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya. Lile neno kutunza kuyafanya, yani kwa maana nyingine kwamba yale Mungu anayosema na wewe yafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayosema na wewe unayafanya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa sababu ya kuwafanya Mungu wabarikiwe watu wa kale ambao waliojifunza na wakaona ni kanuni ya muhimu kuisikiliza sauti ya Bwana. Usipoisikiliza sauti ya Bwana, usitegemee baraka zitakaa juu yako. Utakuwa unapishana na baraka za Bwana. Kwa maana Mungu wetu anazungumza hata sasa. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anazungumza hata sasa. Sasa kile anachosema na wewe unakisikia? Unakifanyia kazi? Kile anachosema na wewe unakitenda? Au unaangalia mazingira tu mengine? Kwa maana Mungu anaweza kusema na wewe ili awe sababu ya kukubariki, lakini wewe ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wewe ili akubariki, ila wewe una. Anaweza kusema na wewe sio kwa njia ya mahubiri. Anaweza kusema na wewe kwa kupitia jirani yako, akakwambia jirani yako ambaye au rafiki yako ambaye uliye naye karibu, akaja kukwambia, ndugu yangu, kwa nini usifanye 1 2 3? Kwa nini usimsaidie huyu 1 2 3? Hebu tushirikiane tufanye 1 2 3 kwenye kanisa. Tushirikiane tufanye. Rafiki yako Mungu anamtumia mtu aseme na wewe, kwa maana Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe, sio kwa njia ya mahubiri. Mimi hapa hata naweza nikahubiri hapa ya Mungu akawa anasema na mtu mwingine na wala sio wewe. Lakini Mungu anaweza akaja pia akasema na wewe kupitia mtu, akakwambia fanya 1 2 3 au tenda 1 2 3. Ile sauti ukiisikiliza, au Mungu akasema na wewe kwa njia ya neno lake, akakufundisha neno, na katika lile neno ukalisikia ukalifanyia kazi, ndipo mahali ambapo unapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi miaka fulani ya nyuma, ngoja nikupe mfano mzuri. Mimi mwenyewe nilishapishana na sauti ya Mungu kipindi cha nyuma. Akajaga ndugu mmoja pale Shinyanga. Kipindi kile mimi nilikuwa mwinjilisti na nilikuwa nina hali choka mbaya sana. Sasa watu walikuwa wakisimama hapa kanisani wanatoa ahadi zao kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kipindi kile ndio tunaanza tu pale Shinyanga ujenzi wa kanisa lile la Cathedral pale. Mtu anasema milioni 5, milioni 10 ninamtolea Bwana. Alafu mimi nikiangalia mwinjilisti hata 5,000 sina. Nilikuwa nasikitika sana nikifika mahali na ile shilingi 2,000 yangu na nini, naogopa hata kwenda kuisema pale. Nilisikitika sana kipindi hicho. Nikamfuataga bwana mmoja. Alikuwa rafiki yangu, lakini naye alikuwa akisimama kwenye habari ya watu wanaotoa ahadi pale, anatoa milioni 5, milioni 10. Nikaenda nikamfuata, nikamwambia, baba, hebu nifundishe ni kitu gani nifanye, mimi naona wivu sana mnavyofika mnamtumikia Mungu, mnatoa mifuko ya simenti 100, 200, mimi hata mfuko mmoja tu sina.
Nikamwambia si hapana, naomba hebu nisaidie na mimi nifanye nini? Yule ndugu akasema na mimi. Nafikiri ilikuwa ni sauti ya Mungu pia. Akasema na mimi, akanifundisha juu ya habari ya kitu kimoja kizuri sana cha kufanya. Akaniambia tuanzishe, kuna kampuni, anasema mimi ninaweza nikakusaidia. Ni vizuri ukajishughulisha kwa namna fulani, pamoja na kwamba na utumishi ukatafuta kitu ambacho unachoweza ukafanya pamoja na utumishi ulio nao, lakini ambacho hakitaletea shida kwenye habari ya kumtumikia Mungu, lakini pamoja na kutokuleta shida kwenye habari ya kumtumikia Mungu, ukawa sababu ya kukuletea baraka zingine za Mungu katikati ya maisha yako. Nikamwambia hebu niambie sasa nifanye nini? Nitafanya. Akaniambia sasa mimi ninaweza nikakufundisha mradi wa kufanya. Kitu cha kufanya, anasema tutafute pesa ununue mashine hii hapa. Akaenda kunionyesha kwenye kompyuta mashine ya kutengeneza sandarusi. Akaniambia sandarusi ndio mradi ambao utaendelea na kukua kwa kasi sana katika mazingira yetu ya Shinyanga, na hii itakuwa sababu ya kusaidia kufanya kazi ya Mungu na kupata pesa za kutosha. Akanionyesha na namna ya kupata kila kitu na gharama zake na nini. Akaniambia na namna ya kuiagiza nitakusaidia. Nikamwambia sasa hapa tunaiagiza shilingi ngapi? Kwa maana zilikuwa zinatakiwa kama milioni 300. Milioni 300 hauna hata dala. Sina hata dala, acha mia dala. Nikasema milioni 3 sasa ninatoa wapi jamani? Yaani akaniambia akamwambia tena wewe mwinjilisti. Wewe mwinjilisti mbona ndio una hela sana wewe? Yule mtu, yani mimi nasema ilikuwa ni sauti ya Mungu. Nikamwambia mimi sina. Nikamwambia hapa sina, ila nina kiwanja ambacho kipo ndio nimeanza ka ujenzi, nimefyatua tofali. Ndio nimeanza kufyatua tofali. Nikamwambia sina kitu, sione nakuja kuomba hapa tipa nikasukumbe mchanga. Yaani sina hata 100. Akaniambia nitakufundisha kitu cha kufanya. Kitu cha kufanya akaniambia hivi, hata mimi nilikuwa nataka niuagize huu mradi na ninajua utaleta maendeleo makubwa sana. Akanieleza jinsi gani ya kuagiza na akanifundisha ni namna gani ya kuweza kupata pesa. Tena akaniambia wewe unaweza ukapata kwa njia ya urahisi sana na ikakusaidia kiwanda hichi kije. Sema tunaweza tukaenda na kuna Wakristo wako wapo humo CRDB wapi ambao wanaweza kukupatia hizo pesa na ukaagiza kitu na wakiona mali hiyo na nini utaweza ukafanya. Akanipa akili ya kueleweka. Nikasema ngoja nakuja. Unajua nilisema ngoja nakuja, nilienda jumla. Niliona huyu anataka niuzwe. Nikamwambia ngoja nakuja. Zikapita wiki mbili akanipigia simu yeye mwenyewe. Akaniambia sasa mwinjilisti uko wapi? Mbona sikuoni tena? Mbona sikuoni tena? Nikamwambia unajua nilikuwa makwama mambo fulani, yani nilienda kwenye huduma sijui wapi huko, yani sasa sijui itakuwaje. Akasema kwa hiyo nikamwambia yani ngoja tu, ngoja tu nitaona namna ya kuja. Yani hata yani hapo ndani yangu moyoni mwangu hata sikumwambia hata mke wangu. Kwa maana kwanza aliniambia, alinionyesha mpaka njia za kuona namna gani ya kwenda kupata ile pesa. Nikachomoka. Unajua Mungu anazungumza kwa namna nyingi. Sasa ule uoga na hofu zilizopo ndani yetu ndio mara nyingine tunapishana na sauti ya nani? Ya Mungu. Mimi nikasema sijui na hii simu yake ni block kwa maana atanitafuta. Yaani kwa maana atanitafuta tu huyu mtu. Baadaye tena akaja akanipigia simu. Nikamwambia baba, tumekutana naye tena kwa kikao. Sio alinipigia simu, tumekutana kwa kikao tulivyotoka. Akaniona akaniambia, sasa mwinjilisti ile issue vipi? Kwa maana nimeshafanya organization hii na hii na hii kwa ajili ya kuagiza mzigo. Nikamwambia, si baba, mimi naona nimeshindwa tu na mambo yameingiliana, yamekuwa mengi, sijui yamejitokeza jambo gani, visingizio vingi. Yeye bwana akaagiza ile mashine ya sandarusi. Akaagiza ile mashine ya sandarusi, akatengeneza kiwanda kizuri cha sandarusi hapo Shinyanga. Kizuri, ana surprise sandarusi hadi sasa hivi, hadi juu. Yaani ana mafanikio, kaajiri watu na nini, anaendelea na ule mradi. Siku moja nimeenda pale tena akaniita kwenda kukiombea mimi mwenyewe, nikaenda nikaombea, akawa na mafanikio, mimi nikaombea akawa na mafanikio. Juzi juzi kijana wangu amekuja hapo, ana shida ya kazi, ana mahali pa kwenda, ikabidi niende tena kuanza kumuomba yeye, asi nisaidie basi hata umpe kibarua. Nisaidie bwana hata msaidie. Yaani mimi kwa maana alikuwa ameniambia ningekuwa manager pale. Hata kama anasema ningekuwa manager. Kwa hiyo mimi ningeajiri tu ndugu zangu. Kwa hiyo nikaenda tena pale nikaanza kuomba, kuwaombea ndugu zangu kazi. Pishana na sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa ajili ya uoga. Sasa hapa haya mambo siwezi hata kuyamaliza. Lakini kuna njia nyingine ambazo Biblia inaeleza juu ya kuisikiliza, juu ya habari ya kuleta baraka, si tu kuisikiliza sauti ya Mungu. Kingine kinachoweza kuleta baraka katikati ya maisha yetu ni pamoja na kumtolea Mungu sadaka.
Kumtolea Mungu zaka, kumtolea Mungu sadaka. Biblia inaeleza ni jinsi gani ambavyo katika kutoa sadaka ni njia ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Usije ukategemea tu ya kwamba ni kwa sababu watumishi wanasema Bwana akubariki na kukulinda, na wewe unasema amen. Mara nyingine zaka hautoi. Biblia inasema umelaaniwa wewe kuliko wanadamu wote. Anasema kwa nini umelaaniwa? Zaka hautoi. Pamoja na kwamba unatamkiwa baraka, zaka hautoi. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10. Zaburi ya 51 inasema anayemshukuru Bwana Mungu atambariki. Zaburi ya 51 mstari ule wa 23 inaeleza jinsi gani ambavyo anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Bwana na Bwana atamtendea kila tendo jema. Hiyo ni miongoni mwa njia za Mungu kutubariki. Sasa sizungumzi juu habari ya matoleo, lakini wewe unajua ya kwamba je, kwenye utoaji, kwenye kumtolea Mungu matoleo unatoa? Pamoja na kwamba unatamkiwa baraka, ni vizuri ili upokee ile nguvu ya lile tamko kwa njia ya matendo. Ulipokee kwa njia ya matendo. Unatoa sadaka. Sadaka unafanya maombi. Kuna watu fulani, nilikuwa kwenye kanisa fulani, ukifika mahali pa kutoa sadaka, yeye yuko kwenye maombi. Yaani anajifanya anaomba wakati wa kutoa sadaka, anajifanya ana mahali pengine. Ukifika mahali pa kutoa sadaka, yeye anajifanya anapiga kinanda. Sio hawa. Sianze kuwa mnawafikiria hawa. Kuna mahali ambapo pengine wakifika mahali pa kutoa sadaka, yeye ndio anashika mic ya sifa. Yaani wewe ndio muongoza sifa. Wakati wengine wanatoa, wewe unaongoza. Utatoka wewe, utabakiaga na sifa hizo hizo. Yaani utakuwa unashangaa watu wanatoka tu, wengine wanaendelea, wanafanikiwa, wewe umebakia na sifa. Wewe umebakia na kinanda. Sio hawa wanapiga kinanda, si unaona wako vizuri, wanatoa sadaka, ndio maana unaona. Kuna mtu unakuta mpiga kinanda mpaka kiatu kinaenda upande. Sio kwamba ni kwa sababu wakati wa watu wanatoa sadaka yeye anapiga kinanda. Wakati watu wanatoa sadaka, wanatoa matoleo, wewe unaona watu ikifika wakati wa matoleo wamekimbia, wako mbele, alafu wewe uko unapiga maombi huko. Nakwambia hivi, utapiga maombi sana. Baraka ni pamoja na kutoa. Yaani mimi hilo nakwambia ule ukweli. Kama mchungaji hapa akwambii ukweli na wachungaji wakwambia, mimi nakwambia hivi, baraka ni pamoja na kutoa. Yaani kama uambii ukweli, mimi nakwambia hautoi fungu la 10, unapishana na baraka, utalaumu wako kamradi, utaraumu hiyo nini. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu wetu anapoachilia baraka zake analiangalia neno lake. Anasema hivi, baraka zinamkalia mwenye haki kichwani. Kitabu cha Mithali sura ile ya 6, sijui mstari wa Mithali sura ya 6 sijui ngapi, Mithali 10 mstari wa 6, ya kwamba baraka umkalia mwenye haki kichwani. Una haki gani? Ya kwamba mimi ninamtolea Bwana sehemu ya 10, niko sasa namtolea Bwana, kama ni dhabihu ninatoa. Kwa nini Mungu asikubariki? Mungu lazima akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mwambie jirani yako baraka ni pamoja na kutoa. Usijifanye umezubazubaa wakati wa kutoa. Labda niseme la mwisho tu. Miongoni mwa vitu ambavyo walivithamini kanisa la kwanza na huko kipindi cha kale ili kupokea baraka za Bwana ni pamoja na heshima na mahusiano mazuri na wazazi. Heshima na mahusiano mazuri na wazazi. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 2 na wa 3, inaeleza jinsi ambavyo ukiwa na heshima na mahusiano mazuri na wazazi lazima Mungu atakubariki tu. Waheshimu wazazi, wathamini wazazi, wakumbuke wazazi. Kuna watu wapo huko mjini lakini wazazi wamewacha huko kijijini, hawana chochote, wana hali mbaya, wako kwenye shida, wako kwenye mazingira magumu, umewacha huko. Wazazi wetu ni wa muhimu sana. Unataka kumuona Mungu wetu anakuwa sababu ya kukubariki, heshimu, wathamini wazazi, watengenezee mazingira yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakuwa sababu ya kukubariki. Lakini ni pamoja na njia nyingine za Mungu kutubariki. Tunahitaji kuona baraka za Bwana zinatembea na sisi, ni pamoja na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Usiache kumtumikia Bwana. Nimekupa mfano wa mdada ambaye alikuwa anamtumikia Bwana na Mungu akampa, kama ni mume akampa, kama ni yani kila alikipokea kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 25 na ule wa 26. Na la mwisho kabisa ambalo nilikuwa nimesema ya kwamba niliweke ni pamoja na kusimama katika haki. Epuka kona kona. Isaya 3 mstari ule wa 10. Isaya 3 mstari ule wa 10. Isaya 3 mstari wa 10 inasema, waambie wenye haki huko duniani wana heri. Lile neno heri ni baraka. Waambie wenye haki huko duniani. Huyu ni nabii anasema wana heri. Kwa maana nyingine hivi ya kwamba mtu asiye na kona kona, mambo ya njia njia ambazo zisizofaa za vificho vificho, ya kwamba ni mtu anayesimama katika haki, huyo anayo baraka za Bwana juu ya maisha yake. Achana na habari ya kutamkiwa na manabii, ya kwamba unaenda kutafuta kutamkiwa na manabii alafu kwenye haki haupo. Umemkopa mtu haujamlipa, alafu unaenda kutamkiwa maneno na unabii. Umekimbia madeni ya kikosi ya sakosi hii, umekimbia deni la huyu, umekimbia deni la hili, umewablokwa. Na kuambia hivi hauwezi ukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua wale ambao wanaenda na duka la mtu, anaenda anakopa chumvi, alafu akijua hapa nishakopa chumvi, anaanza kwenda sehemu nyingine, anakwepa kwenda kwenye ile duka. Alafu ukija hapa unataka utamkiwe Bwana akubariki. Prosper atakazana sana. Bwana akubariki na kulinda na atakuwekea mikono na utakuwa mfupi, lakini baraka uzione. Kwa sababu unakopa haulipi. Haujasimama kwenye haki. Ni mtu wa kona kona. Napenda mambo ya magendo magendo, chenga chenga. Yaani hausimami katika, sijui hausimami straight. Sijui nitumie lugha gani. Kinaombeni hao ndio wanaweza kunisaidia lugha nzuri. Lakini yani kwa maana nyingine naweza kusema kwamba yani ninyi, yani hausimami kwenye mazingira ambayo Mungu anataka uwe. Hausimami kwenye mazingira yale. Alafu unahitaji Mungu akubariki. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa Tumaini, unahitaji kuona baraka. Ukikaa tu katika haki, baraka zinakuja juu yako, na utaona wema wa Bwana, utaona nguvu za Bwana zikiwa pamoja na wewe, na utaona msaada wa Bwana ukikusaidia. Hata kama wachungaji hatujatamka kwako Bwana akubariki na kukulinda, na kuambia hivi, Bwana atakubariki, atakulinda tu. Hata kama wachungaji hatujatamka kwako, nuru ya Bwana iangaze juu ya maisha yako. Nuru ya Bwana itaangaza maisha yako tu, hata kama hatujatamka ya kwamba amani ya Bwana ikae na wewe, amani ya Bwana itakaa na wewe. Kwa sababu gani? Umesimama katika njia ya haki. Haleluya. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila zawadi. Hebu imbeni wimbo tusimame kanisa. Nitamtolea wangu ila
Bwana ila roho yangu tu. Baba yangu pokea, pokea.
Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana, mwimbie Bwana, mwimbie Bwana. Mwimbie Mungu wako aliye hai.
Baba yangu pokea,
Pokea sifa hizi Bwana.
Tena
Bariki Bwana,
usijaze,
usijaze baraka zako
pia
pia na roho yangu.
Baba yangu pokea,
Pokea sifa. Tamka tu mbele za Bwana Mungu wako. Mungu mwenye baraka, Mungu anayebariki. Hebu tamka.
Baba yangu usijaze,
Usijaze baraka zako pia na roho
pia yangu.
Funika macho yako. Unaye Mungu anayebariki. Nataka umwamini Mungu anayebariki. Na niko mahali hapa mchungaji, tukutamka Mungu akubariki. Niko Mahali hapa tukutamka Mungu akubariki. Na